Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.
Polisi nchini South Africa wamethibitisha kifo cha msanii Aka kwa kupigwa risasi nyingi na watu wasiojulikana nje kidogo ya mgahawa maarufu uliofahamika kwa jina la Wish. Kabla ya msanii Aka kuweza kupoteza maisha kwa kupigwa risasi na watu hao ambao hawajajulikana mpaka sasa, Aka posti zake za mwisho katika mtandao wake wa Instagram zilimuonesha akiwa katika pilika za kufanya mambo mawili: kusherehekea birthday yake, yaani siku yake ya kuzaliwa, lakini pia alikuwa na show katika club kubwa ya Yugo. Hivyo alionyesha baadhi ya picha akiwa akijiandaa na tukio hilo. Baadhi ya picha zilimuonesha akiwa saluni, lakini pia baadhi ya picha zilimuonesha akiwa kwenye gari akivibe na marafiki zake. Wakaelekea kwa pamoja kuweza kupata chakula cha usiku katika huo mgahawa wa Wish, na tukio lilitokea hapo hapo nje mlangoni kabisa kwenye huo mgahawa wa Wish baada ya marafiki zake kuweza kupata chakula kwa pamoja na kuenjoy kwa pamoja. Hivyo alikuwa akifurahia mambo mawili, maandalizi ya show yake, lakini pia ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Hivyo baada ya show alitarajia kuweza kufanya sherehe ya siku yake ya kuzaliwa. La ajabu ni ambako ukisoma comment nyingi za wa South Africa katika peji mbalimbali baada ya kuweza kuposti msiba wake, wanasema ya kuwa imewezekana vipi akiwa anakula katika mgahawa fulani lakini ila anatoka mlangoni na watu wakampiga risasi na kutokomea pale pale. Ina maana tayari walishajua mchongo mzima huyo jamaa yuko wapi. Lakini pia wengine wameweza kucomment na kusema kuwa Aka na tabia ya kuposti posti zake nyingi na kutag location mahali wapi alipo. Hivyo watu wengine wamemlaumu kwamba ana tabia ya kuposti location, hivyo ameweza kuwaelekeza vizuri wauaji wapi alipo na kuweza kuchukua roho yake kirahisi. Mimi binafsi nafahamu kwamba kifo hakikwepeki, kikipangwa kimepangwa, lakini pia ndio hivyo, nchi ya South Africa matukio kama haya ya uhalifu sio mara ya kwanza. Lakini pia South Africa kupitia pigo hili limeweza kupoteza mtu muhimu sana katika tasnia ya muziki. Aka atakumbukwa kuweza kufanya collaboration hata na wasanii kutokea Tanzania, Diamond Platnumz, lakini pia Joh Makini, na nyimbo zao ziliweza kuenda viral sana. Hivyo Aka tunafahamu ya kuwa juzi juzi naye aliweza kumpoteza mpenzi wake, hivyo ni pigo juu ya pigo. Haijapita masiku machache, haijapita masiku mengi, naye ameweza kumfuata mpenzi wake, wote watakutana akhera. Hivyo Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video yako iliyoandikwa subscribe, itatokea alama kengele, utaibonyeza pia. Asante.